Naam, ndugu zangu, kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu ambacho leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kufanikiwa wewe mwanadamu kwa kutumia majini. Majini ni viumbe ambavyo wanapenda sana sisi wanadamu. Yaani jini huwa anapenda sana mwanadamu na jini anampenda sana binadamu kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala alivyoumba ulimwengu, aliwaumba binadamu, akaumba na majini, alafu akaumba na mimea, mabonde, milima. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja nataka zungumzie vitu kwanza hivi ambavyo niko navyo karibu. Leo hapa nimekuja na hizi ni perfume. Hivi ni perfume, lakini perfume hizi ni perfume zinaitwa All Hood. Lakini kwa nini hii perfume ya All Hood kuna hiki kitu hapa cha rangi ya blue? Mkiona hiki eh? Hii ni perfume. Ukienda kwenye maduka ya urembo ama maduka wanauza perfume, utakuta kuna perfume ambayo inaitwa El Hood, lakini hii perfume inafunguka ndani. Ndani kuna manukato. Haya ni manukato ambayo umeona? Unaona ndugu zangu eh? Haya ni manukato ambayo manukato haya yanakuwa na harufu kali sana. Yaani harufu yake ni kali sana. Hizi ni El Hood ambayo ina manukato. Kwa nini nimekuja leo nataka nizungumzie hizi aina ya perfume. Hii perfume hiyo ina harufu kali sana. Hii perfume huwa ina harufu kali sana. Na hii perfume huwa inapendwa na jini anaitwa Maimuna. Hii perfume. Kuna jini anaitwa Maimuna. Maimuna ni jini ambaye ni jini wa kike. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kupata pesa, kama unahitaji kupata wanaume wenye thamani, kama unahitaji kupata wanaume wenye mvuto, wanaume wenye thamani kukupa pesa, nunua hii perfume. Ukishainua hii perfume vizuri, unatakiwa utafute na udi inaitwa ile udi inaitwa Ghalbat, lakini kuna Khalbati Ilhud alafu kuna Khalbati Ilhad, ziko mbili. Lakini ukishatafuta hizo udi na kutafuta na aina hii perfume hii angalia, lakini angalia perfume ambayo ina kitu cha rangi hii. Ukishapata hizi perfume hizi na hizo udi, tafuta mshumaa wa rangi ya blue. Ukishatafuta mshumaa wa rangi ya blue, tafuta sahani ya rangi ya blue. Unaona eh? Lakini utafuta sahani ya rangi ya blue, tafuta nguo ya rangi ya blue. Alafu ukitafuta hivyo vitu, ingia chumbani kwako. Shinga chumbani kwako, hakikisha chumba chako kimekuwa kisafi. Sawa eh? Ukishafika chumbani kwako, katika ile sahani utaweka zile udi pamoja na ile mishumaa ya rangi ya blue. Mishumaa aina 7, lakini ya rangi moja tu. Utaweka pale, alafu we mwenyewe utavaa gauni ya rangi ya blue au nguo ya rangi ya blue. Lakini utawasha hizo udi zako utaziwasha vizuri, utaziweka pale karibu na ile sahani. Lakini angalia iko chumba kisiwe na mapicha picha kabisa. Yaani chumba kisiwe na mapicha picha kabisa. Naongea na wewe ambaye unahitaji kupata mali, unahitaji kupata utajiri kwa njia za majini. Nazungumzia hapa ni jini anaitwa jini Maimuna huyu. Huyu jini Maimuna atakuja, atazungumza na wewe vile unavyotaka ni ndivyo atakufanyia. Lakini hii vizuri sana huyu jini akaitwa na watu wanawake, lakini wanaume pia mnaweza mkamuita huyu jini. Jini huyu jini Maimuna, jini wa kike ambaye ni mzuri sana. Ukimuona we mwenyewe moyo wako unashtuka kwa sababu ni jini ambaye ni mzuri sana. Ukiweza kutafuta sahani, umesimamisha mishumaa na umevaa nguo ya blue, fungua haya manukato yako vizuri kabisa. Haya manukato yananukia sana, haya manukato. Utaanza kumwaga matone matone kwenye kile chumba. Lakini kumbuka chini pia umeweza kutandika kitambaa cha rangi ya blue. Rangi ya blue unaweka sahani, unasimamisha udi, unamwaga haya manukato yako vizuri, lakini usiwashe, usichome ubani. Washa udi na haya manukato tu. Ukimaliza funga macho yako, kaa karibu na kile na ile sahani ambayo umewasha mishumaa na umewasha zile udi. Kaa pale, sema Maimuna, Maimuna, Maimuna mara 162. Kama unaweza kutafuta shanga namna hii. Hii hapa ni tasbihi. Wengi wanajua zinauzwa kwenye maduka. Lakini kwa nini hizi zimekuwa za rangi ya gold? Kwa sababu jini anapenda vitu vya gold, vya dhahabu au maruhani ya masuliani. Kwa hiyo ukiweza kutafuta hii tasbihi Utaanza kuhesabu Maimuna, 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 lakini umefumba macho. Maimuna, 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 Maimuna. Ukimaliza zile mara 162 unasema Maimuna binti Hindu, Maimuna binti Hindu, Maimuna binti Hindu, huku umefumba macho. Ukimaliza tu mara 162 utasikia ndani upepo mkubwa sana. Ndugu yangu, sikudanganya kwamba vitu vya ukweli. Kama unahitaji kuweza kujua ni namna gani kuweza kuwafahamu hawa viumbe waitwao majini, ni viumbe ambao wana nguvu katika ulimwengu wa kidunia. Ukiweza kumaliza kuchukua manukato yako na ukamwaga chini na ukasema Maimuna binti Hindu, Maimuna binti Hindu, Maimuna binti Hindu mara 162. Kwanza ukimaliza tu ile mwisho, utasikia chumbani kwako upepo mkali sana, utasikia muungurumo wa radi chumbani kwako. Umenifahamu sawa eh? Mara utasikia mshumaa mmoja mmoja unaanza kuzimwa, utabakia mshumaa mmoja, alafu utasikia vishindo chumbani kwako. Lakini mtu alikuwepo chumbani chumba kingine au sebleni, hata mtu alikuwepo karibu na iko chumba hawezi kusikia, ila wewe ndo utasikia vile vishindo, utasikia upepo, utasikia muungurumo kwenye chumba ulichokuwepo. Naomba usikimbie, jikaze, kwa sababu ili ufanikiwe unatoka moyo wako uwe jasiri. Jana niliongea, ujasiri unahitajika sana kwenye mafanikio. Moyo wako unatakiwa uwe jasiri baada ya kusikia hivyo vitu vikiunguruma ndani, kama miungurumo ya radi, miungurumo ya upepo mkali, vishindo, na udi zitazimwa, mshumaa utazimwa, utabakia mshumaa mmoja wa rangi ya bluu. Lakini yule jini atakuja nyuma kwako, jini wa kike Maimuna, atakugusa kwenye bega lako la kushoto. Akigusa kwenye bega lako la kushoto, yule jini anaitwa Maimuna, atakuuliza maswali ikiwa wewe umuoni. Kwanza atakuuliza maswali, wewe unaitwa nani? Utamjibu jina lako, mimi naitwa Muhammad, au mimi naitwa Saumu, au mimi naitwa fulani. Atakwambia umeniita, shida yako ni nini? Lakini wewe utakuwa umuoni, yuko nyuma yako, amekugusa bega mkono wa kushoto, anakusemesha, anakwambia na mimi nimekuja, nahitaji. Utasema shida zako unazohitaji. Unahitaji mali, unahitaji pesa, unahitaji mwanamume, chochote kile unachokihitaji wewe utamwambia yule jini, lakini ikiwa yuko nyuma kwako, wewe uko mbele ya vile vitu, si ndio? Atakuamuru washa mishumaa yako, utawasha ile mishumaa yako yote, lakini wewe utakuwa yuko nyuma kwako amekushika bado bega. Lakini angalia kwa chumba chako kiwe cheupe, kisiwe hata na kitu hata kimoja. Umeelewa sawa sawa? Ukimaliza kuweza kuongea na huyo jini, atakuamuru unataka kuniona? Utasema ndio, nahitaji kukuona. Atakwambia fumba macho. Utafumba macho wewe ili usiweze kumuona yule jini. Ukifumba macho, yule jini atakuja mbele yako, atakaa ulipokaa wewe, mnaangaliana, alafu atakwambia fungua macho. Ukifungua macho ndo unamuona ana kwa ana, na yeye amevaa nguo za rangi ya bluu. Hii unaiona hapa, huyo ni jini anaitwa Maimuna. Hii ni siri kubwa sana kuambia. Akikaa mbele yako atakuuliza maswali, kama unahitaji kuwa rafiki yake, kama unahitaji mali, yeye utamwelezea yule jini. Akimaliza kuzungumza naye atakwambia fumba macho, atakuja nyuma yako, atakushika bega la mkono wa kulia. Akikushika bega la mkono wa kulia atakwambia nitaje jina langu mara tano. Utasema Maimuna, Maimuna, Maimuna. Umemaliza, nakwambia sema Maimuna binti Hindu. Unasema Maimuna binti Hindu, Maimuna binti Hindu. Yule jini mwisho wako utasikia mungurumo na vicheko vikubwa, atacheka kwa sauti sana, alafu upepo mkali, atapotea yule jini. Wewe amka pale ndani, lakini kile chumba asiingie mtu mwingine wakati ule. Lakini kazi hii utafanya usiku kuanzia saa 5 usiku, saa 6 ya usiku. Shida utakaomwambia yoyote atakutekelezea. Kama unahitaji pesa, basi atakuletea pesa. Kama unahitaji mali, basi atakuletea mali. Kama unahitaji mwanamume, atakuletea mwanamume mwenye pesa, tajiri. Kama unahitaji nyota yako ivume, uwe msanii maarufu, basi utakuwa unafanya vivyo hivyo, lakini hawezi kukuzuru wala hawezi kufanyia jambo baya. Umemwita kuja kukusikiliza. Ni mimi mtabibu Maalim Mpiri, naomba kaa kwenye skrini, sikiliza, naendelea kumzungumzia jini mwingine. Lakini kama unahitaji kuweza kujua mambo mengi katika ufalme wa kimajini, Tafadhali leo nazungumzia Maimuna kwa sababu au ni maruhani ya masubiani, ndio maana hata nazungumzia nimevaa utawala wao. Leo nimevaa nguo nyeupe na nyekundu kwa ajili ya kuzungumzia hivyo viumbe, na hapo naongea au majini wananisikiliza na wamesogea karibu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe pamoja ili kuweza kupata faida nyingi zaidi ndugu yangu.